Lakini usipokitumia vyema kinaleta madhara makubwa, kinaangamiza. Na hasa wewe wakikuona wanakuamini umeelimika, umefika kidato cha 4, na wengine utawakuta hawajui kama hata wataona mlango wa darasa, alafu ukawapotosha kwa kinywa chako, utakuwa umekosa sana na umeshindwa kuwatendea haki. Uwe mnyofu kwa wazazi, kwa jamii utakayoishi. Na ndio maana ametuambia vyema, kinywa cha ukaidi ukitenge nawe. Msiwe na ukaidi, msiwe na kiburi. Yote hayo yanapingana na paji hilo la elimu, yanapingana na paji lile kubwa kabisa la hekima. Na hivi muwe mfano, na midomo ya upotofu uiweke mbali nawe. Macho yako yatazame mbele na kope zako zitazame mbele yako. Vyema hayo mliofundishwa, hayo mlioaswa mkiwa katika masomo yenu mahali hapa, na bila shaka wakati wa likizo pia mlipokuwa mnarudi manyumbani, mlikuwa mnaendelea na malezi kutoka kwa wazazi wenu na kutoka kwa walezi mbalimbali. Ni vyema mkawa na malengo katika maisha yenu. Msiwe tu katika kitivo hiki cha elimu na mkakuta tu mpo kwa sababu mpo, lakini muwepo kwa sababu ya malengo.
Kuwa watoto hawa wanapewa elimu bora na adili ili kujenga jamii adilifu inayojali na kuwajibika katika ukombozi wa mwanadamu. Aidha, tumekubaliana kuwa wanafunzi wote watafaulu kwa kupata daraja la kwanza tu, na dalili imeanza kuonekana kwenye matokeo yao ya moko mkoa, ambapo kati ya watahiniwa 106 watahiniwa 75 walipata daraja la kwanza, watahiniwa 26 daraja la pili, watahiniwa watatu wamepata daraja la tatu ambalo nao wameahidi kuliondoa na kurudi kwenye daraja la kwanza. Lengo letu la jumla ni kuondoa daraja la pili ili tubaki na daraja la kwanza pekee. Mheshimiwa mgeni rasmi, tulifanya mitihani ya kanda ya magharibi kwa shule zote za Kikristo inayohusisha mikoa ya Kigoma, Tabora na Singida. Matokeo nayo yalishatoka, tulifanya vizuri pia. Tumefanya mitihani ya jimbo, matokeo yake nadhani yatatangazwa muda wote, nao pia hatuna shaka yatakuja vizuri.